Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.
Ndugu wanahabari, karibuni sana Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Tanzania katika ofisi zetu za Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu hapa Dar es Salaam. Dhumuni la sisi kukutana hapa ni kutoa wanasema kutoa maendeleo ya zoezi zima la uombaji mikopo hadi kufikia leo tarehe 11 Agosti 2025. Na niseme kama mnavyofahamu, zoezi letu la kuomba mikopo lilianza tarehe 15 Juni 2025 na hadi kufikia leo tarehe 11 Agosti 2025 tumeshapokea jumla ya maombi 107,059. Sasa hii ni idadi ambayo inakaribia kufikia yale malengo yetu tuliojiwekea, nayo ni kupokea jumla ya maombi 160,000. Kama mnakumbuka siku ile tulipokuwa tunazindua tulisema kwamba tunataraji kupokea jumla ya maombi 160,000, na hadi kufikia leo tarehe 11 Agosti 2025 tushapokea maombi 107,059. Katika maombi hayo 107,059, maombi yaliyokamilika ni 62,950. Hivyo basi tunaweza kusema kwamba zoezi letu linaendelea vizuri na tunataraji kwamba ifikapo tarehe 31 Agosti 2025 tutaweza kukamilisha hiyo jumla ya maombi ambayo tumejiwekea malengo, nayo ni kufikia maombi 160,000. Sasa maombi haya yanahusisha waombaji wa mikopo ya stashahada, waombaji wa mikopo ya shahada ya awali, stashahada ya juu ya mafunzo ya sheria kwa vitendo, shahada ya uzamili na uzamivu. Idadi hii ya takwimu niliyowapa inaonyesha mwitikio mzuri kwa wanafunzi wenye sifa wanaotarajia kujiunga vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya kati nchini. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, bajeti yetu ya mwaka 2025/26 imetengwa kiasi cha jumla ya bilioni 917, yani bilioni 916.5, ambapo katika bilioni 916.5 tunatarajia kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaokisiwa 252,773. Hili ni ongezeko kubwa kulinganisha mwaka jana wa masomo ambapo serikali ilitenga jumla bilioni 787 kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma elimu ya juu na elimu ya kati. Na hivyo basi katika idadi hiyo wanafunzi 252,773 tunatarajia tumetenga jumla ya bajeti ya katika kiasi hicho kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza, nao ni 88,320, na wengine 164,453 ni wale ambao ni wanafunzi wanaoendelea na masomo yao, hivyo kuakisi jumla ya idadi ya wanafunzi 252,773. Hivyo basi tunatarajia kwamba kwa mwaka huu wa masomo 2025/26 kutakuwa na ongezeko la wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wale wanaoendelea na masomo kwa mwaka wa pili na kuendelea.
Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.